Ezekia Wenje anaungana na Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine kumpongeza mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ezekia Wenje ambaye ni mwenyekiti kanda ya Victoria, lakini pia alikuwa akiitaka nafasi ya umakamu mwenyekiti. Yeye alikuwa ni timu Freeman Mbowe ambayo wote hawajabahatika kushinda, ambapo kupitia Twitter yake amemwandikia hivi Mheshimiwa Tundu Lissu huku akiwa ameposti na picha yake: "Our people have spoken. Na kupongeza sana Mheshimiwa Tundu Lissu na ndugu yangu Heche kwa ushindi. Tutawapa ushirikiano pamoja na check and balance kwa walioniunga mkono pamoja na kampeni timu yangu. Mungu awabariki sana tu. Freeman Mbowe, you are the icon of our democracy." Hivyo ndivyo ambavyo ameandika hivyo akimpongeza, lakini pia akisema icon ya democracy inabakia kwao. Moja kati ya wadau amekuja ameandika, "Ezekia ulichelewa kupongeza, ilibidi toka Lissu aingizwe ukumbini kwa shangwe, ilibidi uamini zile ni kura." Mtu mwingine ameandika, "Kama tuhuma za Abdul ni za kweli, tunatarajia utachukuliwa hatua kali za kinidhamu." Mtu mwingine ameandika, "Dibogo umetuangusha sana, haiwezekani ushiriki kwenye kudharau maoni ya wananchi wa chini." Mtu mwingine ameandika, "Master, niliona unampigia kura, we ni familia kabisa, ni vile tu basi yana." Mtu mwingine ameandika, "Mpaka hapo wewe ni hovyo kabisa, tunaomba utulie." Mtu mwingine amemwandikia pale, "Uungwana, endelea kukipa chama sapoti." Mtu mwingine ameandika, "Hii kwa niaba yake hatujaipokea, ulisema mheshimiwa ni mhaini." Kaandika na tusi hapo. Mtu mwingine ameandika, "Hongereni sana kwa ukomavu wa demokrasia Tanzania." Mtu mwingine ameandika, "Asante sana mwenyekiti wetu makamu huu chini." Mtu mwingine ameandika, "Asante sana mwenyekiti wetu, wakati huu chini ya Tundu Antipas Lissu unapaswa kuwa kiungo muhimu ndani ya chama chetu. Unayajua masuala ya kiuchumi, unajua chama kinapaswa kwenda namna gani with no money. Nimefarijika na hotuba yako ya jana ukumbini. Sasa tuijenge taasisi yetu kwa wivu mkubwa." Mtu mwingine ameandika, "Anzisha mwaka mpya kwa amani na akili barabarani." Sawa. Mtu mwingine amemwandikia, "Interview zote na waandishi ila mwamba Tundu Lissu katusua do." Mtu mwingine amemwandikia pale, "Wewe ndio chanzo cha haya yote, umemponza Mbowe." Alafu akaweka pale picha vijana wenye tamaa na fedha, nyama na pombe za bure. Mtu mwingine ameandika, "Hupaswi kuwa Chadema, nenda kwa Abdul." Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo wengi wamemwandikia Mheshimiwa Ezekia Wenje ambaye kwa upande wake amempongeza Tundu Lissu na anasema Freeman Mbowe anabaki kuwa icon ya demokrasia. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.